Mkoa wa Dar es Salaam umetangazwa kuwa kinara wa ukusanyaji wa mapato ghafi, huku Kigoma ikishika mkia, ambapo jiji la Dodoma nalo limekuwa kinara wa ukusanyaji huo kati ya halmashauri zote katika kipindi cha robo mwaka kufikia mwezi Septemba mwaka huu. Taarifa hiyo imetolewa Dodoma na Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo, kama anavyotueleza Allen Silvery.
Ofisi ya Rais TAMISEMI imekuwa na utaratibu wa kutangaza taarifa za mapato ya ndani ya halmashauri kila robo ya mwaka kwa umma ili kuongeza uwazi na kuhimiza uwajibikaji katika ukusanyaji wa mapato. Mapema Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo akajitokeza mbele ya waandishi wa habari jijini Dodoma kuwasilisha taarifa ya ukusanyaji wa mapato kwa kipindi cha robo mwaka.
Katika kuzipima halmashauri hizi zote kiujumla, imeonyesha jiji la Dodoma imekusanya mapato mengi zaidi kuliko halmashauri zote kwa kukusanya shilingi bilioni 13.1. Nimesema awali kwamba kuna halmashauri in terms of percentage, katika asilimia tumesema Msalala ilikuwa ya kwanza, lakini ukiangalia lile pato ghafi jiji la Dodoma imeonekana ndio la kwanza likifuatiwa na jiji na manispaa ya Ilala ambao wote wamekusanya kwa shilingi bilioni 13, lakini Dodoma imekusanya bilioni 13.1 na hali kadhalika Ilala imekusanya bilioni 13.08. Mkoa uliongozwa kwa pato ghafi, yani kwa wingi wa mapato bila kujalisha asilimia, ulikuwa ni mkoa wa Dar es Salaam uliokusanya shilingi bilioni 39.53, na mkoa wa mwisho ambao kwa pato ghafi kwa wingi wa mapato, mkoa wa mwisho ulikuwa mkoa wa Kigoma ambao umekusanya shilingi bilioni 2 tu point 12. Kwa hiyo kwa pato ghafi hawa Kigoma hapa wameonekana ni wachovu kuliko wote kwa pato ghafi. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kujitathmini katika kuangalia jinsi gani wanajipanga vizuri kuongeza mapato.
Jafo akatoa onyo la mwisho kwa baadhi ya halmashauri za mkoa wa Kigoma ikiwemo Buhigwe kwa kufanya vibaya katika ukusanyaji wa mapato, huku akimtaka mkurugenzi wake kujitathmini.
Kigoma wametoa namba mbili za mwisho upande wa manispaa na upande wa halmashauri. Kwa hiyo pato ghafi upande wa halmashauri Kigoma Buhigwe wamekuwa wa mwisho kwa kukusanya kiasi kidogo cha shilingi milioni 35 tu ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo mkurugenzi wa halmashauri ya Buhigwe anapaswa kujitathmini. Na hili katibu mkuu naomba uliweke vizuri, kwa sababu nimeenda kutembelea Buhigwe kipindi kile, nimekuta hata utendaji wao katika miradi ya maendeleo unasuasua. Niwatake wakuu wa mikoa sasa, tunakokwenda huku tukiona kama kuna fedha za aina zozote katika mkoa wowote zinakusanywa hazipelekwi benki. Kwa hiyo mkuu wa mkoa yuko responsible katika eneo hilo kwamba watu wake, uzembe wa watu wake katika maeneo yao. Hatutarajii mpaka mtu kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI au kutoka ofisi ya Waziri Mkuu ama kutoka Mheshimiwa Rais mwenyewe ndio ende akabaini jambo la uzembe lilikuwa kule chini, wakati kule kuna viongozi wapo.
Waziri Jafo amesema bajeti iliyoidhinishwa ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 2019/20 ni shilingi bilioni 765.48, ambapo kwa kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka halmashauri zimekusanya jumla ya shilingi bilioni 166.24. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Tumemwalika Dr. Bravious Kahyoza, yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Tuliangalia kidogo swala hili. Dr. Mikoa naona inatofautiana kwa vyanzo vya mapato. Hebu tuwekee sawa, kuna kitu gani hapa kati ya mikoa na mikoa? Mimi akili yangu inaniambia pengine Arusha ndio ingekuwa inaongoza kwa sababu ya heka heka za utalii na mambo kama hayo, pilika nyingi zaidi pale mjini.
Hauko mbali sana Charles, na nafikiri uko sahihi kwamba ulinganisho huu ni jambo zuri wizara inafanya sasa hivi kuwa wanatoa taarifa kila wakati, lakini utafikiria kwamba jiji kama la Dar es Salaam hasa lisingepaswa kuwa katika ushindani na majiji mengine, na nitakupa sababu za haraka haraka tatu. Jiji la Dar es Salaam ndilo jiji ambalo linaongoza unapozungumza uwezo wa watu kutumia. Kwa hiyo mzunguko mkubwa sana wa pesa uko hapa, yani ni asilimia 62 mpaka 63 ya pesa zote ambazo zinazunguka kila siku katika nchi yetu. Lakini jambo la pili utaangalia kwamba biashara ambazo zinasaidia katika uzalishaji na ukuaji, vitu tunavyoita SMEs, biashara ndogo ndogo na za kati, asilimia 82 ya biashara zote ziko hapa jijini Dar es Salaam. Makampuni makubwa tunasema ni makubwa zaidi, asilimia 86 ziko hapa, na hapo utakuta kwamba iko mbali zaidi na maeneo mengine. Lakini hata ukiangalia vipimo vitatu vya ukuaji wa eneo, kwa sababu unasikia waziri anazungumza juu ya pato ghafi, ukijaribu kuangalia uzalishaji ile ambayo tunasema productivity, ukiangalia utengenezaji wa mitaji ambayo tunasema ni capital, lakini ukajaribu kuangalia ukuaji wenyewe ni kwamba Dar es Salaam ni kama nchi fulani ndani ya hii nchi inaitwa Tanzania peke yake unapolinganisha na sehemu zingine. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Lakini sehemu ya pili ya utofauti wenyewe ni kwamba kati ya eneo moja na eneo jingine kuna sababu za kiuchumi ambazo zinaweza kufanya sehemu moja iwe na mapato makubwa au mapato madogo zaidi, na hiki tunakiita kwenye uchumi fiscal equivalence, yani uwiano kati ya mapato mnayokusanya na yale ambayo mnapaswa kuwa mnatekeleza. Na hii inatokana na vyanzo mlivyo navyo. Vyanzo vilivyoko Katavi kwa mfano vya kiuchumi ni tofauti kabisa na vilivyoko Arusha kama ulivyotangulia kusema. Kwa hiyo ukiwaweka kwenye mzani mmoja, hasa kwa kutumia kipimo kwa mfano cha asilimia, wakati fulani inaweza ikawa haikupi uhalisia wenyewe.
Tukiangalia kuna uwiano wa mikoa hii kwa mapato haya yanayopata tuseme Dodoma na Dar es Salaam, na kile ambacho kinaonekana haya mapato yamepatikana katika mkoa huu, na unafika mahali unaona kweli mji huu unapata mapato makubwa na hali ya mji inabadilika, hali ya wakazi wa mji inabadilika.
Kwa kweli kwa vitu katika maeneo fulani, hasa ukiangalia majiji au miji, kuna vitu ambavyo vinajaribu kuonekana. Vinaweza visiwe moja kwa moja kwa sababu ya mapato yale yanatokana, ni kwa sababu ya fursa zilizoko za kiuchumi. Lakini pia nadhani kuna changamoto. Utakumbuka toka turudishe mamlaka za serikali za mitaa na tawala za mikoa miaka ya 80, halmashauri zimekuwa zikitegemea, hizi zinazoitwa halmashauri zimetoa mapato kutoka serikali kuu kuyapeleka katika hizo sehemu. Na utajua kwamba miaka ya 90 hizi halmashauri zilikuwa zinatafuta hata vyanzo vingine nje ya vyanzo vya kawaida. Sasa katika kipimo kile ni ngumu sana kwa kweli kwenda maeneo fulani ukaona hasa masuala ambayo yanakuwa yanatokea kwa kulinganisha na kinachokusanywa, kwa sababu hivi sasa walau utaratibu ni kwamba pesa zinazotoka kule sehemu kubwa hazirudi pale moja kwa moja, zinapaswa kwenda hazina na hazina kutoka kule kwenda chini. Kwa maoni yangu ni kwamba unahitaji mfumo wa kiuchumi sasa ambao ni tofauti kidogo. Yale majukumu ya serikali kuu ambayo inatekeleza moja kwa moja kwa kuangalia rubaa za kifedha labda yagatuliwe zaidi, ndipo unaweza kupata hicho ambacho unajaribu kuzungumza Chazi.
Kwa nini Kigoma iwe ya mwisho?
Nadhani sababu ni rahisi. Moja ni kama ambavyo anasema waziri, labda kuna utendaji ambao hauridhishi kwa kiwango cha kutosha, uwezo wa kukusanya mapato, lakini mimi kwangu nadhani kubwa sana linaweza ukawa Kigoma ni kiashiria cha tatizo la msingi tulionalo Chazi, kwa sababu utajaribu kuangalia kidogo kwamba kuanzia mwaka 2001 ukusanyaji wa zile tunazoziita own source kutoka kwenye halmashauri zile ukilinganisha na mapato ya jumla zimekuwa zikipungua kwa kiwango kikubwa sana. Utajua kwamba mwaka 2001 2002, mwaka wa fedha 2001 2002, mchango wa local governments, serikali za mitaa katika mapato ya nchi kwa ujumla ilikuwa asilimia 21. Mwaka wa fedha uliofuata 2023 ikaenda asilimia 20. Mwaka uliofuata ikaenda asilimia 15. Hivi sasa kwa takriban miaka 10 iliyopita ni wastani wa asilimia 9 peke yake. Kwa hiyo utajua kwamba Kigoma kwa sababu ziko pembezoni, nakumbuka halmashauri za vijijini kwa kweli zinategemea sana kubwa uchochezi, yani kuchochea shughuli za kimaendeleo kutokana na kile serikali ambacho inakuwa inakipeleka. Sasa kinachotoka kule ili kuweze kuwiana na hiki ambacho kinapelekwa pale, kuna mismatch kubwa sana. Kwa hiyo kuna masuala ambayo yanaweza kuwa yanatokea kwa wakati huo huo au mengine yanatokana na mfumo mzima. Na hilo huwezi kuliondoa pia la waziri kwamba inawezekana watu wanaotenda kazi zile hawako vizuri kiasi hicho.
Kwa kifupi, mikoa hii ambayo haijafanya vizuri ifanye nini ili iweze kujiinua?
Moja ni hiyo kuhakikisha kwamba wanatumia fursa zilizopo vizuri zaidi. Kama nchi tunawekeza zaidi la mfano kwenye miundombinu na vitu kama hivyo, ni wajibu wa watu walioko pale kujaribu kubuni njia mpya kwa kweli za kuweza kufanya hivi, na tumepita katika historia hiyo miaka ya 90 kulikuwa na halmashauri zinaweza kufanya vile. Lakini jambo la pili ambalo nadhani kubwa kuliko yote sio swala la halmashauri kwa kweli, kutumia nafasi hii kuwaomba sana serikali kujaribu kuangalia mfumo wetu wa kiuchumi. Je, tunahitaji kuendelea kuwa na serikali kuu kimonita uchumi mpana, mazingira ya uchumi mpana? Jukumu la pili ni kuhakikisha kwamba mgawanyo wa vipato, yani distribution of income, na sehemu ya tatu ni allocation of resources, mgawanyo wa rasilimali. Je, haya majukumu kweli yanapaswa kuendelea kuwa kule serikali kuu? Tunajua kwamba wanafanya vile iweza kupunguza kwa mfano vitu kama vya uvujifu au uvunjaji wa taratibu na ukiukwaji wa maadili katika utumiaji wa fedha hizo, lakini je, itakuwa sustainable, itakuwa endelevu kwa kiwango gani? Hili ni swali ambalo linapaswa kujibiwa, sio na halmashauri moja moja, lakini structure yetu, mfumo kabisa wa uchumi wetu nafikiri unahitaji kutazamwa kabisa kati ya serikali kuu na halmashauri, kwa sababu watu wako kule. Nasikia waziri alikuwa anasema tunataka kuona kile kinachokusanywa na matumizi yake kama vinaenda kama wewe pia ulivyouliza. Na hii tusipoifanya tutakuwa tujibu ule mpango wetu wa miaka 5. Nakumbuka ukurasa wa 10 waziri mpango mwaka 2016 nataka uchumi unaokua lakini ambao unatoa matokeo kwa watu. Watu hawa hawako kwingine, wako kule kwenye halmashauri.
Asante Dr. Bravious Kahyoza, tunakushukuru sana.
Asante sana Charles.